Halo.
Binamu, ule mtaji nilokuahidi, nashukuru Mungu umepatikana.
Ndiyo.
Leo jioni au kesho asubuhi nitakutumia nauli uje mjini.
Kweli binamu?
Ndiyo, wewe ni ndugu yangu, hakuna kitakachoharibika. Hata usijali, kawaida tu.
Wow, nashukuru sana aisee.
Sawa, usijali ndugu yangu.
Yaani binamu hapo umefanya la maana sana.
Sawa, nakutumia pesa uje, sikutumii pesa ule.
Hayo ndo mambo nilikuwa nayatarajia sasa.
Binamu bwana. Haya, poa, baadaye. Kwa sasa na kazi namalizia.
Sawa binamu, nashukuru sana yani.
Sawa, baadaye.
Haya.
Jide.
Ah, Ashfo.
Leo na furaha sana naona jamaa yangu.
Leo na habari njema unajua.
Habari njema lete kwangu, hizo nyingine baki nazo mwenyewe bwana. Naona leo una furaha kubwa sana rafiki yangu. Na hii inaonyesha kwamba unafurahia mazao mengi yaliyopatikana mwaka huu.
Wala sio hivyo Ashfo. Leo na habari nyingine kabisa.
Habari nyingine? Habari gani hiyo Jide?
Yaani leo na habari njema, unajua kule mjini na binamu yangu amenipigia simu amesema akanipe mtaji. Mimi napenda tukafanye biashara na wewe.
Jide, mjini mimi nilikuwa na mjomba wangu. Kwa yale yaliyotokea, sitamani tena kurudi mjini.
Kitu nataka nikuambie mjomba wangu.
Ah, sawa, niambie mjomba.
Sasa natakiwa utoke hapa kwangu uende ukajitegemea na wewe. Na wewe inabidi kuanzisha maisha yako mjomba.
Mjomba, sasa nikisema nikajitegemea sasa hivi na maisha gani mjomba wangu? Sina pesa. Nitaenda wapi? Sina kila kitu mjomba. Mjomba, mimi nitaenda wapi?
Mjomba, nimeshaongea, nimemaliza. Kuanzia kesho sitaki nikuone hapa. Uondoke kabisa.
Mjomba, hivi uko serious mjomba?
Niko serious. Uondoke kabisa, sitaki kuona.
Pole sana Ashfo. Binamu hana noma. Si unajua wanawake wana roho ya huruma hata hivyo. Yule ni mwanamke aweza akafanya chochote. Tutafanya kazi vizuri kwa amani kabisa.
Basi nitalifikiria hilo rafiki yangu. Ngoja kwanza nielekee bondeni kwangu, niangalie maendeleo ya mashamba yangu.
Sawa Ashfo.
Haya bwana Jide.
Pamoja sana.
Haya.